Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba fungeni kwa kuonekana kwake mwezi, na imekuja mabniun lil majhuli kwa maana.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tukiwa tunaendelea na kitabu cha Fiqh Sunna na tuko katika mlango ma la yanqudhu alwudu, mambo yasiyotengua udhu. Katika mlango huu ameweka kichwa cha maneno Al-Ustadh Said Sabiq kwa kusema ahbabna an nushira, tumependezewa sisi kuashiria, yani kujulisha, ila ma dhunna annahu naqidun lilwudu, kwenye yale mambo ambayo yanadhaniwa siku zote kwamba yanatengua udhu, walaisa binaqidin, lakini si yenye kutengua, si yenye kutengua, liadami wurudi dalili sahih, kwa sababu ya kukosekana kuja kwa dalili sahihi, yumkinu an yuawwala alayhi, dalili hiyo ambayo itayumkinika kuegemezewa juu yake, fi dhalika, kuhusu jambo hilo. Akasema wa bayanuhu fima yali, na ubainifu wake mambo hayo yasiyotengua udhu ambayo yanadhaniwa kuwa yanatengua udhu, ubainifu wake ni kama ifuatavyo. Tukazungumza darasa iliyopita juu ya lamsul mar'ati biduni hailin. Jambo la kwanza lidhaniwalo kwamba linatengua udhu na kumbe halitengui udhu kwa sababu ya kukosekana dalili sahihi jambo hilo. Jambo la kwanza ni kumgusa mwanamke biduni hailin, bila kizuizi. Tukaziona dalili kutoka kwa Bibi Aisha zote, dalili isemayo kwamba Mtume alimbusu yeye mwenyewe Bibi Aisha aliyakuwa Mtume alikuwa kafunga, na akasema ya kwamba innal qiblata la tanqudu alwudu, huko kubusu hakutengui udhu, wala tuftiru saim, wala hakumfungulishi mfungaji yoyote yule, sio lazima awe Mtume. Haikuja dalili kwamba hilo jambo ni khasun kwa nabii. Dalili ya pili vile vile Bibi Aisha anasema nilimkosa Mtume siku moja kwenye kitanda, nikawa ninamtafuta kwa kumpapasia. Katika kupapasa kwangu kule nikaweka kiganja changu cha mkono ndani ya matumbo ya nyayo zake, na hali ya kuwa Mtume alikuwa akiswali swala zake za qiyamul layl. Ingelikuwa mwanamke kumgusa mwanamume ambaye anaweza kumuoa kama vile mtu na mkewe kunatengua udhu, Mtume asingeendelea tena na swala yake pale, angevunja. Lakini Bibi Aisha anasema nyayo hizo zilikuwa mansubatani, zimenyooshwa. Wa huwa yaqul, na yeye Mtume alikuwa akisema Allahumma inni a'udhu biridhaka min sakhatika, ndani ya sijida yake hiyo Mtume anasema hivyo, Ee Mwenyezi Mungu, hakika mimi najilinda kwako kutokana na ghadhabu yako, wa a'udhu bimuafatika min uqubatika, na ninajilinda kwa msamaha wako Mwenyezi Mungu kutokana na mateso yako, wa a'udhu bika minka, na ninajilinda kwako Mwenyezi Mungu kutokana na kila adhabu yako, La uhsi thanaan alayka, mimi siwezi kudhibiti sifa zilizo juu yako. Anta kama athnaita ala nafsik, wewe kama ulivyojisifia juu ya nafsi yako. Hadithi ambayo alisimulia Muslim na Tirmidhi. Na pia kutokana na yeye vile vile Bi Aisha anasema Bwana Mtume alimbusu mmoja kati ya wakeze, inayomkinika akawa ni yeye mwenyewe Aisha anasimulia habari hiyo, kwani yeye ni mmoja kati ya wakeze Mtume, wala myadakati kuswali wala hakutawadha. Dalili nyingine inasema mimi, yani Bibi Aisha, nilikuwa nina kawaida ya kulala na kunyoosha miguu yangu katika nafasi ambayo Mtume atasujudu katika sala zake za usiku. Basi anapotaka kusujudu Bwana Mtume hunigusa miguu yangu kuniashiria niondoke, nami huikunja miguu yangu ile, anasujudu. Akiinuka juu kwenye qiyam nainyoosha tena, akitaka kusujudu hunigusa kuniashiria kwamba nasujudu, nipishe. Ina maana kwamba ingelikuwa mwanamume kumgusa mwanamke kwa tengua udhu, Mtume asingefanya yale. Tukasema kwamba katika darasa iliyopita tutakuja kubainisha mategemezi ya wanavyuoni waliosema mwanamume anamtengua udhu mwanamke pindi akimgusa. Mategemezi ya wanavyuoni waliofanya hivyo, waliotoa rai hiyo, ni kwamba wametegemea kwenye aya ya Qur'ani katika Sura Al-Maida aya ya 6. Aya hiyo imetaja hukumu ya udhu, ikasema: ya ayyuhalladhina amanu idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min algha'iti aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu. Kauli iliyowafanya baadhi ya wanavyuoni waseme kwamba mwanamume kumgusa mwanamke anatengua udhu, ndani ya aya hiyo limo tamko au lamastumun nisaa, au mtapokuwa mmegusa wanawake. Ndiyo hoja kubwa sana inayoegemezewa hiyo kwamba mwanamke anamtengua udhu mwanamume pindi akimgusa bila kizuizi. Ukitizama matendo ya Bwana Mtume alivyosimulia Bibi Aisha, baada ya kushuka aya ile, Mtume akawa anatenda matendo yale, anabusu wakenze na anakuswali bila kutawadha, anaguswa akiwa katika hali ya kusujudu, havunji swala yake. Aya anaielewa Mtume ile, au lamastumun nisa. Na kisha siyo sunna hiyo ya vitendo peke yake, bali kuna kauliyan, kuna na kauli yake Mtume, innal qiblata la tanqudu alwudu wala tuftiru saim, hakika ya busu halitengui udhu wala halimfungulishi mfungaji. Utaona yapatikana sunna ya fi'li na sunna ya kitendo, na hali ya kuwa aya Mtume anaijua, au lamastumun nisa. Basi kina Imam Shafi na wafuasi wao wamekamata pale au lamastumun nisa, au mkigusa wanawake. Lakini sahaba wa Mtume ambaye Mtume alimuombea dua awafikishwe kuitambua dini na kuelewa tafsiri ya Qur'ani, Bwana Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, yeye anasema au lamastumun nisaa, kwa hapa maana yake si kugusa huku kwa kumkono na mguu. Lamastumun nisaa ya hapa ni kitendo cha ndoa, au mkitokezea kuingilia wanawake, falam tajidu ma'an, na mkawa hamkupata maji, basi hukumu yake itakuwa fatayammamu sa'idan tayyiban, mtatayamam kwa udongo ulio mzuri. Na kutayamam huko, famsahu biwujuhikum wa aydikum, hukumu yake ni kupangusa nyuso na mikono basi. Hakuna kukoshwa miguu, hakuna kupaka kichwani mchanga, na wala hakuna kukosha uso, bali ni kupaka. Tena kipakwacho ni vumbi, anapuliza mtu mchanga, anapaka vumbi. Hukumu ya kutayamam tutaizungumza inshallah, iko mbele huko.
Hapa tunakusudia kutaja ile kauli ambayo imewafanya baadhi ya ulama kusema kwamba mwanamume akimgusa mwanamke bila kizuizi anatengua udhu. Kauli yenyewe au lamastumun nisaa, au pindipo mmegusa wanawake. Ibn Abbas anasema lamastum ya hapa ni kuingilia kwa hakika, sio kugusa. Kisha ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, kila anapotaka Mwenyezi Mungu kutaja kitendo cha ndoa huwa hakitaji waziwazi, huwa anatumia maneno ya heshima kubwa yafaayo kuzungumzwa ndani ya kitabu chake Mwenyezi Mungu. Utaona baadhi ya wakati zinakuja aya zinasema nisaukum harthun lakum, hawa wake zenu ni konde zenu, faatu harthakum anna shi'tum, ziendeeni konde zenu kwa namna mpendavyo. Hakuna asofahamu nini kimezungumzwa hapa, lakini ziondeeni konde zenu kwa namna. Okay, konde mtu ategemea mazao, na yule mwanamke vile vile anatarajiwa kupata watoto, mtu anatarajiwa kupata kizazi kwa mwanamke. Ni kwa mfano wake, mfano wa konde. Baadhi ya mahala Mwenyezi Mungu anatumia maneno kwa kusema hunna libasul lakum, hao wake zenu ni vazi kwenu nyinyi, wa antum libasul lahunna, na nyinyi vile vile ni vazi kwa wao. Alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum, mlipojizuilia kutenda kitendo cha ndoa mwezi Ramadhani kwa mwezi mzima, Mwenyezi Mungu amejua kwamba nyinyi mlikuwa mkizihini nafsi zenu, lakini katumia tamko la libas, nguo. Hapo madhumuni yake hakuna asofahamu nini kimekusudiwa, lakini tamko limetumika nguo. Alipotaja Mwenyezi Mungu kafara ya yule ambaye amemdhihirishia mkewe kwa maneno ya kumwambia kwamba mimi nakuona kama mama yangu, wewe mgongo wako kama mama yangu. Akitamka hivyo mtu inakuwa amejiharimishia mkewe katika haki za mke na mume. Basi Mwenyezi Mungu anaingilia kati hapa, wasiteswe wanawake namna kama hiyo. Ikiwa mtu ana haja naye, basi ni kumpa talaka yake ende akapate maisha kwengine mwanamke. Lakini siku za nyuma wanawake wakiteswa, anatamkiwa tamko hilo na kuona kama mgongo wa mama yangu, kisha pale anakuwa amekaa kitako, yeye yupo binadamu tu, hajulikani kama ni mke wa mtu si mke wa mtu, wala hakuna nafasi ya kuja mwanamume mwingine kumposa akamuoa. Anakuwa pale kakaa tu kaonewa, akadhulumiwa, maskini, haipasi ile haki ya kibinadamu ya mke na mume. Mwenyezi Mungu akaingilia kati jambo hili akasema, walladhina yudhahiruna min nisaihim, na wale watu wenye kuwadhihirishia wake zao kwa kuwaambia sawa sawa na migongo ya mama zao. Thumma yauduna lima qalu, kisha wakarejea katika tamko walolisema. Sasa Ibilisi kamruka, anamtamani tena mkewe. Basi hukumu yake hapa, madhali katamka utovu wa adabu kama huo, ana haki ya kumgusa kwa matamanio mpaka kwanza atangulize kafara maalum. Thumma yauduna lima qalu fatahariru raqaba, atangulize kwanza kwa kufungua shingo ya mtumwa amwache huru, min qabli an yatamassa, kabla ya kumgusa. Kumgusa gani huko? Kumgusa kwa kumpa mkono hivi kampapasa, kumgusa kwa kitendo cha ndoa imekusudiwa hapo. Manake amerejea kwenye kauli yeye, kamtamkia mwanzo, wewe mgongo wako kama mamangu kuanzia leo, ina maana kajiharimishia pale. Thumma yauduna lima qalu, basi fatahariru raqabatin min qabli an yatamassa dhalikum tu'aduna bihi. Aya ikaendelea, halafu ikataja hukumu ya pili, faman lam yajid, na kwa yule ambaye hakupata mtumwa wa kumwachia huru, fasiyamu shahraini, ataingia kwenye ibada ya funga. Funga hii ni adabu sasa, ifunga ile mwezi Ramadhani kwa ibada. Sasa anapewa punishment kwa uovu wa tamko litamka kumuonea binadamu mwenziwe. Fasiyamu shahraini, afunge miezi miwili, tena miezi miwili yenyewe mutatabiaini, iliyofuatana siku baada ya siku. Ikitokezea siku moja tukutenguka, basi aanze tena upya.
Afanye hivyo min qabli an yatamassa, kabla ya kumgusa. Kumgusa kwenyewe ni kumgusa kwa kitendo cha ndoa. Tukirudi kwenye ile aya ya udhu kule, au lamastumun nisaa, kwa nini isiungane na aya nyingine au lamastumun nisaa, ikawa maana yake pale au pale mlipogusa wanawake kwamba mmewaingilia? Ndio maana Ibn Abbas anafasiri pale au lamastumun nisaa, au mtapoingilia wanawake, na sio kumgusa. Halafu ingelikuwa aya yenyewe inazungumza kugusa, Mtume asingekwenda kinyume na aya ya Qur'ani abadan. Asingebusu Mtume wake katika swala bila kutawadha, asingeendelea Mtume na swala baada ya kuguswa na mkewe yenye kwenda katika sijda, na wala wakati wa kuswali kwake Mtume asingemwashiria mkewe kumgusa mguu kwamba nipishe nataka kusujudu. Hiyo ndio hali ilivyo ikhtilafu ya rai. Wakati mwingine maulama walikuwa wakitofautiana katika rai, na huenda dalili nyingine wakati ule maimamu hao waliosema kwa mwanamke anamvunja mwanamke udhu, huenda baadhi ya hadithi wakawa hawakuzipata, au kama walizipata walizipata katika njia isiyowakinaisha, namna kama hiyo. Si kama hapa anabughudhiwa imamu fulani kwa kuwa akasema hivi, la, rai zao zinajulikana, lakini rai hizo kwa upande wa dalili ya Qur'ani na Sunna, rai zao zinakuwa haziwezi kuthibitishwa kwamba ni sahihi. Wao wenyewe maimamu wanasema, jamani, mkikuta kauli yetu tumeitoa inakwenda kinyume na Qur'ani na mwendo wa Mtume, tafadhalini kauli yetu ipige na kiambaza, mfuate ile haki ilivyo. Maana sisi ni binadamu, twaweza kusema neno leo na kesho tukaenda kinyume nalo kwamba kumbe tumekosea jana. Hayo ameyathibitisha mwenyewe Imam Shafi, ana kauli zake zinaitwa kauli kadimu na kuna kauli jadidi. Yako maneno kayasema zamani na kuna maneno kayasema mengine mapya. Zamani alisema hivi na sasa anasema hivi, ina maana anaifuta kauli ya zamani baada ya kumthibitikia dalili zilizokuwa sahihi. Imam Abu Hanifa tutaona kwenye fiqh sunna baadaye mbele katika mlango wa khaufu, alikuwa anakataa kabisa Abu Hanifa ya kwamba hofu lazima ziwe zile zile za wakati wa Mtume, ziwe za kwa kuvaa hasa kitu kama ngozi, isiwe tena mpaka matambara yanaingia hapo, sijui soksi zinaingia hapo, kitu gani kinaingia hapo. Anasema hofu lazima ziwe hofu. Kauli hii Imam Abu Hanifa akaja akenda kinyume nayo siku 3 tu kabla hajafa, na wengine wanasema siku 7 kabla hajafa. Alipokuwa anaumwa yeye mwenyewe sasa ndipo alipoona kwamba iko haja ya kujizongeresha matambara ya miguu, baridi na mpasua nyayo, uyabisi umemshika, hawezi kukaa miguu wazi, anateseka sana. Ikabidi afunge matambara kwenye miguu, na hukumu ile ya kupaka maji kwenye matambara akaikubali, akawaita wanafunzi wake pale kabla hajafa, akawaambia ya kwamba sasa nalifanya jambo ambalo nilikuwa nikilikataa muda mrefu, nakubali kwamba iko fatwa ya kupaka mtu juu ya matambara iwe sawa sawa na hofu. Hivyo ndivyo walivyokuwa maimamu. Kwa hivyo mtu anaposoma hii dini asije akajiegemeza kwamba yeye ni Shafi'i, mtu wa Kishafi, ikawa hakubali jambo ila lile ambalo amelisema binadamu aitwaye Shafi'i. Shafi hakubali kufuatwa namna kama hiyo, wala asije akajiegemeza akajiita kwamba yeye ni Hanbali, madhehebu yake ni Ahmad bin Hanbali, hakubali jambo lenye kwenda kinyume na madhehebu yake. Wala asije akajiegemeza kwamba yeye ni Hanafia, anafuata madhehebu ya Abu Hanifa. Wala asije akasema mtu kama mimi ni Malikia, nafuata madhehebu ya imamu wangu Malik. Wote wamejikupua hao, hawakubali kufuatwa na mtu, hawana dhamana ya kumchukulia mtu kwamba ataingia peponi au atamchukulia kwamba amsaidie mzigo wa madhambi asiadhibiwe kwa sababu wamefuatwa wao. Mwenye dhamana ya kufuatwa ni kiongozi Mtume Muhammad peke yake, kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Na yeye mwenyewe anasema kwamba la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu, hawe mwenye kuamini mmoja wenu mpaka yawe matamanio yake, mapenzi yake yote Muislamu, tabaan lima jitu bihi, yako tayari kufuata niliyokuja nayo mimi.
na sio mwingine. Sasa anaposoma mtu awe makini katika usomaji wake, awe anachunga kauli aliyosema mtu, japokuwa anampenda, unanipenda pengine sana shekhe wako, lakini huenda rai yangu nikaona jambo hili ni bora, kumbe dalili ukaja ukaiona kwamba alivyosema shekhe wangu sivyo. Wewe sasa wajibu wako ni kumtakasa shekhe wako akiwa yuhai, ni kwenda kumfahamisha kwamba dalili iko hivi, lakini akiwa ameshakufa ni kumtakasa shekhe wako kwa kulifuata jambo lilokuwa sahihi, ili usije ukamsababisha yeye kuadhibiwa kwa sababu unampata yeye, usimfanye kwamba kakupotoa. Ni kumtakasa shekhe wako upate jambo lilokuwa sahihi. Kule kwenda kinyume naye ukapata sahihi, ina maana umemtakasa, hukumdharau, hukumdhalilisha, hukumkadhibisha, umemtakasa yeye. Sasa tunaingia katika sehemu nyingine ya yale mambo ambayo hudhaniwa kwamba yanatengua udhu vile vile, lakini kwa kukosekana dalili ya utenguaji wake basi hayatengui udhu. La pili, khuruju dam, ni kutoka damu min ghairi almakhraj almu'tad, bila ya zile njia ambazo zimezoeleka za kutokea damu. Damu imezoeleka kwa wanawake kutoka katika sehemu ya siri wanapokuwa na hedhi, lakini inapotoka damu katika sehemu ya nyingine ya mwili, puani, mkononi, mdomoni na pengine, sio ile njia ya siri tena, kutoka kwake damu hiyo, sawaun kana bijurhin, ni sawasawa kama imetoka kwa jeraha au hijamatin, au imetoka damu hiyo kwa kupiga chuku. Kupiga chuku yani kuumika. Labda watu wengine wa bara hawaelewi lugha ya kupiga chuku. Hii kupiga chuku lugha yetu ya visiwani mwambao. Watu wengine wa bara hawaelewi kupiga chuku. Wanakupiga chuku, kupiga chuku nini? Labda nitumie tamko la kuumika, pengine anafahamu nini maana ya kuumika. Na kama pia hafahamu kuumika vile vile ni kutolewa mtu damu mbovu katika mwili wake. Anahisi mgongo unamuuma, kiuno kinamuuma, kichwa kinamuuma, anakwenda kwa mtu mwenye maarifa, anamtoa damu mbovu ile mbovu, anapata nafuu baadaye. Na hii kutoa damu hii huwa inasaidia sana katika afya ya binadamu, asije akajiona mtu kule kuwa damu nyingi vile vile ni uzima. Pengine damu nyingi vile vile ikizidi kiwango maalum, basi huleta madhara ndani yake. Inafaa sana mtu kila wakati kwenda kujicheki kwa madaktari wanaojua kutizama, atizame hemoglobin yake sasa imekuwa ni kiasi gani. Kama itazidi kuliko kiwango cha kawaida, basi afadhali aitoe, ikiwa painti moja, nusu painti aitoe. Na kuna watu wanahitajia damu, huenda ikamletea madhara makubwa katika maisha yake. Basi kuna kitu kinaitwa kuumika au kupiga chuku au kutoa damu mbovu katika mwili. Damu hii ikitoka katika mwili, ikiwa mkononi, ikiwa kichwani, ikiwa wapi, huwa haitengui udhu madhali haikutoka katika ile njia iliyozoeleka kwamba udhu unatenguka, nayo ni sehemu ya siri. Ama ikitoka katika sehemu ya siri, ikiwa ni mwanamke imemtoka au ni mwanamume imemtoka, labda kichocho anacho, labda na ugonjwa huu, basi ikitoka sehemu ya siri, basi chochote kikitoka hapo kinavunjika, unavunjika udhu. Chochote, ikiwa upepo, ikiwa uzi, ikiwa damu, ikiwa jiwe, chochote, basi khuruju damu. Jengine lidhaniwalo kwamba linatengua udhu na kumbe halitengui udhu ni kutoka damu min ghairi lmakhraji lmu'tadi, pasina ile njia iliyozoeleka. Sawaun kana bijurhin, sawasawa ikiwa damu hiyo ni kwa jeraha au hijamatin, au kwa kupiga chuku, au ruafin, au kwa machininga. Machininga ni damu itokayo puani. Baadhi ya siku, baadhi ya watu, ama kwa baridi labda au joto, mtu mwingine utaona anatoka damu bure bure puani, hakufanya chochote, na imemiminika kwa mapande makubwa makubwa, utamuonea huruma. Kumbe yeye mwenyewe anakuambia hata siumwi, inatoka tu basi damu. Akiinama kwenye swala basi hiyo inakuja hivi. Wakati mwingine damu hasa, na wakati mwingine uchafu wa maji, huitwa ruafu, damu ya pua hiyo. Wa sawaun kana qalilan, na ni sawasawa damu hii Iliyotoka katika sehemu nyingine ya mwili mbali ya sehemu ya siri, sawa sawa kama itakuwa ni kidogo au kathiran, au kama itakuwa ni nyingi, huwa haitengui udhu. Ingawa watu wengi wanadhani kwamba jambo hilo litengua udhu. Damu yenyewe ni najis, lakini suala la kutengua udhu, sasa udhu hautenguki, anaweza kuiondosha najisi yake ile na udhu wake akawa nao pale pale. Dalili zilizokuja kwamba damu hiyo haitengui udhu ni kama zifuatazo. Qala al-Hasan radhiyallahu anhu, amesema Sayyidina al-Hasan ibn Abi Talib, Mwenyezi Mungu amradhi, ma zala almuslimuna yusalluna fi jarahati, hawajaacha Waislamu kuswali na majeraha yao wakati wanapokuwa fi sabilillah au hata si fi sabilillah, ana jeraha mtu hawachi kabisa ibada ya swala kwa sababu tu ana kijeraha kimedengadenga damu. Damu ile tumeiona tulipopita kwenye mlango wa najasa kwamba damu ni najis, lakinahu maafuun, lakini imesamehewa alyasir minhu, iliyokuwa nyepesi kidogo katika damu hiyo imesamehewa. Anaweza mtu kuswali na jeraha lake na damu imelengalenga pale kwenye bandage, pengine inaonekana ile damu nyekundu, haidhurishi kitu. Masahaba, anasema Hasan mtoto Sayyidina Ali bin Abi Talib, hawajaacha kuswali kabisa na majeraha yao, maana yake yana damu damu majeraha yao. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii ameisimulia Imam Bukhari. Waqala, na akasema Bukhari zaidi ya hapo, wa asara Ibn Umar, na amewahi kukamua au kuminya mtoto Sayyidina Umar, yani Abdullah bin Umar radiyallahu anhuma, amewahi kukamua basratan, jipu au pele, wa kharaja minha dam, na ikatoka katika jipu hilo au upele huo damu. Falam yatawadda, hakutawadha Abdullah bin Umar kwa sababu alikuwa akielewa kwamba damu ile iliyotoka katika sehemu ya mwili wake huo haikumtengulia udhu, hakutawadha. Isitoshe, wabasaqa ibn Abi Aufa, aliwahi kutema. Kutema mtu manake atemea kinywani, ikiwa mate, ikiwa damu, ikiwa kohoa, ikiwa ikatema. Ametema Ibn Abi Aufa daman, katema damu. Wa madha fi salatihi, na akaendelea na sala yake, kwa sababu anaelewa damu ikitoka njia yoyote nyingine iliyokuwa si njia ya siri haitengui udhu. Ingilikuwa wanaelewa kama atengua udhu, asingeendelea sala yake mtu. Wa salla Umar ibn al-Khattab, akaswali Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, wa jurhuhu yas'abu dama, na jeraha lake linakwenda damu. Yas'ab bimaana yajri, na jeraha lake linakwenda damu, damu inachuruzika inatoja kidogo kidogo hivi, lakini damu yenyewe ni nyepesi kidogo kidogo, imekuwa imesamehewa. Waqad usiba Ubad ibn Bushr, na kwa hakika alipigwa sahaba mmoja anaitwa Ubad ibn Bushr bisihamin, alipigwa kwa mshale, wa huwa yusalli, huku anaswali, fastamarra fi salatihi, akawa anaendelea na swala yake. Rawahu Abu Daudi wa Ibn Khuzaima wal Bukhari ta'liqan, na Bukhari amesimulia hadithi hii katika hali ya kuininginiza. Jambo la tatu ambalo halitengui udhu, ingawa wengi wanadhania kwamba hutengua udhu, alqai'u ni matapishi, kutapika. Matapishi hayo sawaun akana mil'ul fami am dunahu, ni sawasawa kama yalikuwa ni mjao wa kinywa tele au chini ya kinywa, chini ya mjao wa kinywa tele. Walam yarid fi naqdihi, wala haikuja katika utenguaji wa matapishi udhu, haikuja hadithun, hadithi yoyote yuhtaju bihi, ambayo inaweza ikasimamishwa kwamba hii ni hadithi ya kutilia hoja. Kitu kilichokuja katika Bulughul Marami na vitabu vingine vingi vya hadithi ya kwamba man asabahu qai'un, itakayemtokezea matapishi au madhiyun au madhii au ruafun au damu ya pua au qalasun au mcheuko, basi falyansarif fi salatihi, atoke kwenye sala yake akatawaze. Kule kutawaza huku liko jambo pale limeingia la kutengua udhu, limetajwa kitu ndani ya hadithi moja, au madhiyun, kuna kitu madhii pale.
Kile kitu madhii kinatoka katika sehemu ya siri, udhu umetenguka, nacho ni najisi. Vilivyobaki lakini vimetajwa ndani ya hadithi moja, damu ya pua imetajwa, matapishi imetajwa, mcheuko. Vile vitu kwa hakika havitengui udhu, ingawa vimetajwa katika hadithi moja. Lakini katika hali kama hiyo asizungumze na mtu kitu, kimya kimya anakwenda, maana yumo ndani ya swala bado. Akianza kuzungumza kitu na mtu tena, habari ya asubuhi je, basi ende kimya kimya, ajitahidi. Lakini ikianza kumjia tu, mechi ya jana umeiona namna nani? Jana amepiga Misri na Nigeria, basi amekwisha nje ya swala hapo, sasa yuko nje. Lakini wa fi dhalika la yatakallam, asizungumze, anarudi thumma liyabni ala salatihi, anakuja kujenga hiyo sala yake alipopaacha pale. Haanzi mwanzo, rakaa mbili kisha ziswali, anamaliza mbili zilizobakia. Lakini kuna kitu kimetajwa ndani ya hadithi moja, nacho ni madhiyu. Ama hichi peke yake madhiyu, inabidi aanze upya sala yake, sababu udhu umevunjika. Ikitoka kitu katika sehemu ya siri, udhu umetenguka. Anapokuja mtu sala yake anaanza mwanzo kabisa. Kutenguka kwa udhu ina maana sala yote batil, na ndiyo maana Mtume akasema thumma liyabni ala salati, kwa sababu vile vitu vimetokezea si vile kutengua udhu. Kwa hivyo ni sawasawa matapishi hayo kama yatakuwa ni mjao wa kinywa au nusu yake. Haikuja hadithi sahihi hata moja kuonyesha kwamba jambo hilo latengua udhu. Imekuja hadithi ya Mtume aondoke akaisafishe, maana hatakuwa na khushui pale pale, hawezi kusali tena, fikra zake zote haziwezi kuwa kwa Mwenyezi Mungu. Sasa fikra zake ziko katika uchafu ulioko kinywani, hawezi, kichefuchefu anaona, aondoke kwanza ajisafishe huko, atatoka kwenye swala bwana, hata kama swala ya jamaa bwana. Na kwa dharura hiyo atatoka mtu aende kwa popote pale ambapo kapaona ni sawa sawa kutoka. Ikiwa atageuka nyuma apite kwenye mabega ya watu, watu wakishamuona mtu kageuka nyuma wanajua na dharura huyu sasa, asigeuka nyuma huyu, wataanza kumpisha kidogo, atatoka baina ya bega la mtu na bega la mtu na kwenda zake, kama itakuwa ipo wasaa kutoka hivyo. Hakuna wasaa kama huo, dharura kama hiyo mtu kimjia anakwenda hata kwa mraba toka nje kwenda zake, haihesabiwi kwamba pale amekata sala za watu. Wa inda dharura yurtafau ahkam, mbele ya dharura kama hizo za hukumu zote zinainuliwa, basi hazipo. Anapita kwa zake nje, anakwenda kuisafisha, pengine atamuwahi imamu yule yule katika swala ile ile, na kama hakumuwahi basi atakuja kumaliza baadaye, japo kwa peke yake. Aklu lahmi al-ibil, jambo la nne lidhaniwalo kwamba litengua udhu, na hali ya kuwa halitengui udhu ni kula nyama ya ngamia. Hayo mambo sasa, mtu kala nyama ya ngamia imehusu nini kuambiwa kwamba hana udhu? Si kitu ambacho kinaingia akilini kwanza, na japo kuwa si kama kutokuingia akilini si hoja katika dini. Dini inafanywa vile Mwenyezi Mungu alivyotaka na Mtume alivyoifikisha kwa watu. Ikiingia akilini mwako, isiingie akilini mwako. Lakini dalili vile vile hazikuja, na hakuna jambo kwamba mtu kala kitu akawa alafu baadaye udhu hana, ingawa zipo hadithi zimekuja kwamba mtu akila nyama ya ngamia akatie udhu. Hapo pana hikma maalum, si kutengua udhu kama tutavyoona. Kula nyama ya ngamia ni kwamba hakutengui udhu. Watu wengi wanadhania kwamba nyama ya ngamia yatengua udhu, na wanapoandika vitabu vya fiqh anaandika hasa mtu katika idadi ya mambo yatenguayo udhu na kula nyama ya ngamia vile vile. Fungua vitabu vingi vya Kishafi vidogo vidogo hivi, Babu Majaa, Safina, Risala na hivi na hivi, huenda ukakuta kula nyama ya ngamia vile vile kunatengua udhu. Wa huwa ra'yu al-khulafai al-arba'a, kuto kutengua udhu kwa kula nyama ya ngamia ni rai ya makhalifa wote wa Mtume wanne, Sayyiduna Abu Bakar, Sayyiduna Umar, Sayyiduna Uthman na Sayyiduna Ali. Wote hawa ridwanullahi alaihim ajma'ina, rai yao ni kwamba kula nyama ya ngamia hakutengui udhu kwa dini wanavyofahamu wao. Sidhani kama mtu anaweza akawakiuka hawa katika maarifa Ya kuijua dini ya Kiislamu. Wa kathiru min as-sahaba, na wengi katika masahaba vile vile hiyo ndiyo rai yao kwamba kula nyama ya ngamia hakutengui udhu. Watabiina, na hata waliofuata masahaba vile vile wengi rai yao ni kwamba kula nyama ya ngamia hakutengui udhu. Ila isipokuwa halikataliwi jambo hili, annahu sahha alhadith, ya kwamba imesihi hadithi bil amri bil wudhu'i minhu, amri ya Mtume kwamba patiwe udhu kutokana na kula nyama ya ngamia. Halikataliwi jambo hilo, amri ya Mtume ipo. Amesema kwamba akila mtu kitu kilichogusa moto akatawadha. Hapo kuna hikima ya ndani kabisa. Kitu kimegusa moto, ma massati naru, kitu kimegusa moto na kila ukatawadha. Iko hikma kubwa sana, na hususan Mtume maneno kama haya huwa anayatamka mbele ya masahaba walio kambini vitani, wako muda mrefu nje na wake zao. Viko baadhi ya vyakula vilivyogusa moto vinaitwa ni vyakula ambavyo vinaleta stimulation, ni vyakula vyenye mkuyati, ni vyakula vyenye kutetemesha mwili joto lake ghafla. Na watu wako nje na wake zao, kuna baadhi ya siku watu wanachukua miezi 6, mwaka, yuko vitani tu anapigania dini ya Mwenyezi Mungu. Utaona iko hikma kubwa, kila kitu kama hicho utie udhu, na udhu maana yake utayayusha ile hali aliyonayo mtu, maana shetani anapenda ile joto joto la mwili ile kushawishi mwili wa binadamu mara moja. Ndiyo maana hizi ibada za funga hizi zimeletwa maksudi kupunguza lile joto la mwili kwa vijana. Mtume alipotoa tangazo bwana, ya ma'shara shababi, enyi makundi ya vijana, anazungumza na wale wenye joto la mwili, vijana. Man istataa minkumul ba'ata, awezaye miongoni mwenu kumiliki harakati zote za ndoa, fal yatazawwaj, haraka sana afunge ndoa. Fa innahu aghadhu lilbasar, kwani kufunga ndoa kunainamisha jicho lake, hatakuwa tena anababaika babaika ovyo kwa kuangalia matamanio. Wa ahsanu lilfarji, na pia kuna hifadhi utupu. Wa man lam yastati, na kwa yule hawezi ndoa kufunga, basi fa alayhi bisiyam au bisawm, ni juu yake kufunga. Fa innahu lahu wijaun, kwani hiyo funga kwake itakuwa ni ngao. Unaona kule kujizuilia kula kule utapunguza ile hari katika mwili, na ikitokezea kula chakula mtu kama hicho, basi ule udhu utapunguza joto lile. Na ndio maana baadhi ya wakati Mtume akasema akihamaki mtu wakati ambao kasimama akae kitako, na akiwa amekaa kitako kishahamaki halale, na vile vile ikiwa kule kukaa na kulala kumsaidii, aondoke akatawaze udhu mara moja. Ule udhu utayayusha hamaki zake mara moja, kwa sababu katika hamaki huja mtu akafanya jambo halafu akaja akajuta maisha yake, ikawa ni kovu ya kidonda, aidha likamtoka neno la hatari au akafanya kitendo kibaya katika hamaki. Kwa hivyo udhu ule utakuwa ni silaha kamili ya kumvunjia yeye yote mambo maharibiko. Hapa huenda mtu akataka kutia swali labda, mbona hapa tunaona udhu unavunja hari ya joto la mwili, kupunguza kasi ya matamanio, na pia tunaona kwenye hadithi nyingine ya Mtume imekuja mtu kama kwamba amechanganyika na mkewe akisha akataka kurejea tena mara ya pili, mbona tunaambiwa atawadhe? Na kule kutawadha inakuwa imesemwa fa innahu anshatu lilaudi, kutachangamsha kurejea kule. Hapa pana mambo mawili tofauti. Kweli imekuja hadithi ya Mtume ikasema kwamba udhu ule kwa mtu na mkewe utachangamsha kurejea. Ule udhu bwana ni silaha kubwa ya kumpigia shetani kwa mfano. Na yakitoka maji ya manii kwa binadamu, maji yale yanatoka katika kila kwenye kiungo cha mwili wake. Kwenye magoti ni mchujo ambao unatoka pale, kwenye kisugudi Kwenye ankle ya mguu, kwenye kiganja cha mkono, kila penye kiungo yanatoka maji yake. Na ndiyo maana Imam Shafi katika kwenda ndipo kwake na binadamu kwenye biology anasema ihfadhu ma alhayati, ihfadhu maniyakum. Jamani Waislamu, hifadhini sana manii yenu, fa innahu ma'ul hayati, kwa sababu haya maji ya manii ni maji ya uhai. Asiachezee chezee mtu kumtoka toka katika mwili wake, hususan ikawa anayatoa kwa nguvu. Akiyatoa Mwenyezi Mungu usingizini, basi uyatoa Mwenyezi Mungu kwa hikima yake mwenyewe. Maul hayati, yakitoka maji haya, kwa kuwa yatoka katika sehemu zile ambazo nyeti katika mwili wa binadamu, basi mwili wake mtu hutepetea, hutepuka, akaregea. Udhu, maji yale yakigusa mwili ule utarejesha vile viungo vyake kuwa katika hali yake ya normal. Na hata hukumu ya kwamba janaba yale maji hurejesha mwili katika hali yake ya kawaida, japokuwa ulikuwa umechoka taabani, umefisidika pale, umechoka taabani, hujiwezi. Maana drop moja ikimponyoka mtu ile, basi hawezi kuirejesha mwezi mzima, labda mwezi mzima huo anakula vyakula vyenye kutia damu mbio sana, kwa mwezi mzima atarejesha. La kama si hiyo, hii mambo ya makopa makopa haya na hata miezi 6 kwa mhogo hivi hapana kitu. Kesi apate nyama, mboga, maini, maziwa, namna kama hivi, samaki, chakula bora, maharagwe, namna kama hivi. Lakini kwa sababu ya vitu nani vya yabisi yabisi hivi vyenye carbohydrates nyingi sana hivi, starch na kitu katika muda mrefu. Kwa hivyo utaona pale hikma ya pale kutoka Mtume kwamba akitawadha, kutawadha ni kurejesha pale. Kwanza Mtume anazungumza mtu na mke, jambo la mwanzo hilo. Mtu na mkewe, pana wasiwasi gani kumrejeshea tena joto la mwili yuko kwake na mkewe? Haogopewi kwamba anazini sini. Hapa Mtume anazungumza na watu kambini bwana, washakaa miezi 6 kwa kambini, fikra zao sasa zisije zikaleta mambo ya matamanio, wakaja wakapigana ovyo vitani, wakaulisha watu na wakaangusha chini bendera ya Mwenyezi Mungu. Alafu ndiyo maana Mtume kuna vyakula anavijua yeye mwenyewe kwa wahi Mwenyezi Mungu anaompa, anasema kila nyama ngamia mtu akatawaze, ule udhu pale utapunguza ile nguvu ya shetani, ambayo shetani kila joto la katika mwili kipatikana huwa analitumia yeye kumshawishi. Na ndiyo maana kula kwingi shetani ndo anaogelea kwenye shibe, na hii njaa njaa hii malaika huogelea kwenye njaa. Shibe ni mbaya, shetani huwa anaogelea kwenye shibe, na ibada ya saumu haifanyiki mpaka mtu ajizuilie kula na kunywa. Vile vitu vilivyokusudiwa kwenye saumu vile, kwamba inamisha macho, usimseme mtu, umtaje Mungu sana, ukifikiria kheri sana, haviwezi kufanyika vile mpaka mtu ajizuilie kula na kunywa. Katika kula na kunywa shetani ana nguvu mno, maana ni mtu anaogelea sana mle kwenye shibe. Kwa hivyo hii ndio hikima yake. Imekuja hadithi ya Mtume kwa hakika kuamrisha aliyokula nyama ya ngamia katawadhe, lakini sio kwa maana ya kuvunja udhu. Hiyo ni kwa maana nyingine kabisa ya ndani. Ama kula nyama ya ngamia kutengua udhu, lakini istihbab na iko faida yake vile vile. Na Mtume kazungumza haya bwana na watu kambini wako huko. Basi فعن جابر بن سمرة رضي الله عنه أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kutokana na Jabir ibn Samura kwamba mtu mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatawaddau min luhumil ghanam, je, tutawadhe sisi kwa kula nyama ya mbuzi? Na kwa nini wakauliza hawa watu? Pengine washamsikia Mtume anatamka kwamba yoyote aliyokula kitu kimegusa moto atawadhe, maana ule moto ni hatari kwenye mwili, unaleta joto maalum, unakifanya kiwiliwili kichangamke, na katika uchangamkaji ule kuna baadhi ya vyakula kwa spidi kubwa sana kinaleta nguvu ya matamanio kwa spidi kubwa, mpaka madaktari humpa ushauri mgonjwa ambaye anasikitika kwamba nguvu yangu ya ujana dume mimi iko chini sana. Madaktari akamwambia tafuna kitu fulani, Kula kitu fulani, kula kitu fulani, kwa kujua madaktari wale kwamba hichi kitu kina spidi kubwa sana ya kufufua ule mwili, hususan kuna mishipa ile ya ujana dume hushtuka haraka. Sasa mtu kama atakuwa kambini yuko mbali na mkewe, kushtuka mishipa kama ile haraka ni hatari. Na kule kambini kule hutekwa wanawake wa kikafiri, wa vijana vijana, wanawake hasa. Upesi upesi Mtume anawajaalia wale kama ni katika mali ya ngawira, anawapa maswahaba mmoja mmoja miliki yake, inakuwa mtu angalau anapata kumuoa, na angalau kama hajamuoa anakuwa ni mtumwa wake. Mtumwa yule ataogopa kuzaa naye, akizaa naye ina maana mwanawe atakuwa ni mtumwa, mama yake mtumwa, atakuwa mwanawe mtumwa, yeye mwenyewe ni muungwana, ataogopa yale, atakuwa na mwachia huru haraka haraka. Na ndio Qur'ani ilipokuja hiyo, fatahriru raqaba, fatahriru raqaba. Kwa hivyo kutokana na Jabir ibn Samura anasema mtu mmoja akamuuliza Mtume, anatawadau min luhumil ghanam, je, bwana Mtume, tutawadha sisi kwa kula nyama ya mbuzi? Qala, Mtume hapa akasema, nyama ya mbuzi, in shi'ta tawadda, ukipenda tawadha, in shi'ta fala tatawadda, na usipopenda usitawadha. Ina maana kwamba haitengui udhu, kama utapenda mwenyewe baada ya kula nyama hiyo tawadha, usipopenda basi. Qala, akamuuliza tena, atawadha min luhumil ibili, je, tutawadha kwa nyama ya ngamia? Qala na'am. Hapa Mtume akamwambia ndio, tawadha min luhumil ibili, tawadha kwa kula nyama ya ngamia. Hii si kutokana na kuvunja udhu, ni kwa hikma ile tuliyohitaji. Na kuna hikma nyingine inazungumzwa vile vile, lakini haina nguvu. Huenda ikawa nayo ndiyo imesibu, na huenda ikawa hayo ni mazungumzo tu ya kustawisha baraza pengine au chochote vile. Mazungumzo ni kama hivi ifuatavyo. Asili ya masuala haya, pale kambini wamekaa tunakula nyama ile, walikuwa na nyama ya mbuzi pale, nyama za ngamia pale, hivi na hivi, na watu walikuwa wameshaagana kutia udhu wao kwamba swala itasaliwa baada ya chakula kile, swaliwa watu fulani swala, au patasaliwa swala ya hofu ya vita, watu wakiwa tayari udhu wao wanakula nyama ya ngamia. Inasemekana katika hafla ile palisikilikana harufu imeharibika, kuna baadhi ya mtu kavunja udhu. Kwa kuheshimiana masahaba wakataka kumficha mtu ambaye pale kavunja udhu. Si vyema kabisa kujulikana ni fulani. Harufu imehanikiza pale wazi wazi kabisa. Si kitu rahisi hicho mtu kuinuka pale, oh, fulani kumbe ama tumbo lake chafu sana, namna hii. Si rahisi kuinuka mtu. Watu kwa hikma yao wakamuuliza Mtume, mtu akila nyama ya mbuzi ya Rasulullah tawadhi, ukipenda tawadhi basi. Ikawa watu muradi ukapatikana basi. Wakamuuliza tena kwa hekima kubwa, je, kama mtu akila nyama ya ngamia je tawadhi vile vile? Mtume alifahamu kwa mbali baadaye, ala, nyama ya ngamia kwa tawadhi. Ikawa pale nyama ya ngamia katika duru walikula watu wengi, ikabidi pale yalla kila mmoja pale, na yule aliyevuta upepo ikawa yumo kwenye grupu ile ikafichikana, hakujulikana. Hii lakini haina masnadi kwamba imepatikana kisa hichi kutokana na mkasa maalum. Ni mazungumzo ambayo ninayasikia tu, mashehe huzungumza tu katika madarasa, sikuona pahala kwenye kitabu hivi yameandikwa rasmi. La, inawezekana hikima hiyo ikawa vile vile imo, na inawezekana ni mazungumzo ya kustawisha baraza, lakini kitu nilichokiona ndani ya vitabu ni hikma ya chakula ambacho chengine kinaleta stimulation katika mwili, hikma ya